Yes, hello Tanzania, mambo vipi? Mimi naitwa Mr. Ndemi hapa Thejinnaz kutoka Thejinnaz Platform. Karibu sana hapa. Na leo tutamshusha Baba Levo hapa. Utajua mawili matatu kuhusiana na Baba Levo. Lakini kubwa zaidi ambalo limenifanya leo nimuongelee Baba Levo ni kwamba kuna kitabu cha maisha yake, kuna kurasa ambazo naona zinawafaa wapambanaji wengi sana. Kwa nini nasema hivyo? Hebu tuende mbele, utajua kwa nini nasema hivyo. Baba Levo ni mfano mkubwa sana wa kuigwa kwenye jamii, hususan jamii za wapambanaji, au sio bana? Na kabla hatujaenda mbali zaidi, niweze kuongea na wale wote ambao walikuwa wanatamani kuingia kwenye nyumba zao kabla mwaka haujaisha. Ukifika wakati wa kuwezeka, tafadhali ningeomba sana uwezeke na vigae vya Dekra kutoka Mwana wa Mungu Group of Company Limited. Wanauza vigae bora kabisa na kwa gharama nafuu kabisa. So tukienda mbele, kwa nini nimevutiwa na Baba Levo leo kuweza kumzungumzia hapa? Baba Levo ni moja kati ya watu ambao hawakati tamaa, lakini pia wanapambana kuweza kufikisha malengo yao licha ya bahati kubwa sana ambayo yuko nayo, lakini pia ana juhudi kwenye kujitengenezea nafasi na kuchagua marafiki ili ashinde. Moja kati ya kitu ambacho vijana wengi wanafeli ni namna ya kuchagua marafiki. Tumekuwa tukiongea sana, tumekuwa tukipigia kelele sana, sio kila rafiki atakufikisha sehemu ambayo wewe unataka. Jaribu kuchagua marafiki ili ushinde, hiyo inaweza ikakusaidia. So kwa wale ambao hawamjui Baba Levo ambaye leo ni mbunge wa Kigoma, ni moja kati ya watu ambao sauti yake ilianza kuibuka mnamo miaka ya 2000. Binafsi mimi nilianza kumsikia Baba Levo kwenye matamasha ya mambo ya ukimwi. Enzi hizo kulikuwa kuna kampeni nyingi sana za ukimwi, mambo ya Shidefa na vitu kama hivyo. Watu walikuwa wanaimba sana nyimbo za ukimwi. Hata sisi wenyewe tulivyoanza kuandika mashairi tulianza kuandika nyimbo za ukimwi kwa sababu ilikuwa ukimwi ukipigiwa sana kelele, yani tunaupinga ukimwi kwa sababu kulikuwa kuna majanga mengi sana ambayo yalitokana na ukimwi. Familia nyingi sana zilibaki zina makovu mengi sana kwa sababu ya ugonjwa wa ukimwi. Watu walipoteza wazazi, watu walipoteza ndugu na jamaa. So Baba Levo mimi nilianza kumuona huko, ndio sauti yake ilianza kusikika, na ni moja kati ya watu ambao sisi tuna hapa Thejinnaz Platform tuna kipengele chetu cha Asante Sauti. Ni moja kati ya watu nadhani siku tukisha kuwa tumepata nafasi labda ya kuzungumza naye, tutamweka kule kipengele hicho cha Asante Sauti tuweze kumuuliza mawili matatu, anaishukuru vipi sauti yake ambayo hakuweza kukaa kimya na kuanza kuandika mashairi na sauti yake ikapenya kupitia hapo. Baadaye tukaanza kumsikia mara Mapadri na Mashehe, lakini pia Mpenzi Krala na nyimbo nyingine mpaka kune Tambo Remix na maisha yakaendelea. So Baba Levo ameweza kuitumia sauti yake vizuri, lakini nje ya kuitumia sauti yake vizuri ameweza kujitengenezea nafasi kwenye maisha yake, kwa sababu tumemuona Baba Levo kwenye mziki, lakini pia tumemuona Baba Levo akiwa diwani, lakini pia tumemuona Baba Levo akiwa mtangazaji wa Wasafi, Chawa. Mmoja kati ya watu ambao walikubali kuitwa chawa, lakini ndani ya ile chawa akawa anaingiza mipunga na maisha yake yakachenji na vitu kama hivyo. Unajua kuna maisha, kuna ukiwa unajua wapi unakwenda, kubali watu wakurushie mawe kiwango chochote kile, lakini ukiwa unajua safari yako inakwenda wapi, tafadhali sio kila mtu wa kurushiana naye mawe. Wakirusha wewe angalia wapi unakwenda, endelea kuchapa mwendo. Ndio kitu kikubwa ambacho mimi nimejifunza kwa Baba Levo Bar Fundi Manyumba. Sio bahati tu, lakini pia iko juhudi ndani yake na kujua amshike nani na asimshike nani. So kilichonifanya nimlete leo hapa, kuna kurasa za uvumilivu Na kurasa ya kuto kukata tamaa. So vijana wengi sana nilitamani wajifunze kupitia kitabu cha Baba Levo cha maisha yake. Hakipo, lakini tunasema kwamba ni moja kati kitabu chake inaweza ikawa maisha yake ukiyafuatilia. Kitu kikubwa cha kujifunza ni kujua namna ya kutokukata tamaa na namna ya kupambania kile ambacho unakiamini ambacho kiko ndani yako. Ndio kitu ambacho leo nimemletea Baba Levo hapa. Leo ni mbunge wa jimbo la Kigoma Mjini. Ni moja kati ya watu ambao wanakuambia ameangusha mbuyu, ndio maneno yake hayo. Kiuhalisia kwamba mimi nimekuwa nikiwa nafanya kazi na wapambanaji wengi sana, nikasema kwamba tujifunze hicho kutoka kwa Baba Levo Ba Fundi Mayumba Chibarabara, moja kati ya mabraza ambao leo amepeleka. Nimeona picha yake moja, yuko na rafiki zake wa muda mrefu pale Kigoma. Nimemwona Snopa Big Sam, lakini pia nimemuona Gazbuti, nimemuona pale kwenye picha. Ndio watu ambao nimewatambua ni washikaji wa zamani sana, hasa OBD na Gaz, kwa wale ambao walikuwa wanamfuatilia Baba Levo toka mwanzo, alikuwa na mshikaji wake yupo kwenye picha hii hapa ambayo unaiona, anaitwa Gazbuti. Ni moja kati ya mablaza ambao sisi tumejifunza pia vitu kutoka kwao. Kwa hiyo tunaendelea kujifunza, tunaendelea kujifunza na kujifunza, kwa sababu duniani ni darasani, tunajifunza kila leo. So kitu ambacho nimejifunza kutoka kwa Baba Levo ni kutokukata tamaa na kuamini unapokwenda. Wewe umejifunza nini kutoka kwa Baba Levo? Unaweza ukaniandikia hapo kupitia kwenye comment, then mimi nitakuja kujifunza pia kwako wewe umejifunza nini. Asante, mimi naitwa Mr. Ndeme kutokea The Jinnaz Platform. Asante sana.